Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kidatu, mvua ambazo zinatusaidia sisi ni mvua zinazonyesha maeneo ya Iringa, Njombe, Dodoma, Morogoro, kwa sababu hayo ndio maeneo mvua ikinyesha mabwawa yanatiririka, yaani maji yanatiririka katika mabwawa ya kuzalishia umeme. Kwa hiyo kwa kipindi cha wiki moja tangu ile tarehe 23 katika mabwawa yetu hatujaona mvua za kutosha au mtiririko wa maji wa kutosha wa kuweza kuongeza uzalishaji wa umeme. Na ili tuweze kuwaonyesha swala hilo, tutaonyesha hapa kama mnavyoona kwenye graphs. Kwenye graph ni mtiririko wa maji yanayoingia kwenye mabwawa. Kuna bwawa la Kihansi, kuna bwawa la Pangani. Ukisoma juu kule kuzipeleka kwa kiwango cha umeme unaoweza hayako vizuri. Ukiangalia kina cha maji kwenye nyumba ya Mungu kama unavyoona tulivyotoka kule kwa 685.4, sasa hivi 685.39, imeshuka kidogo. Lakini Mtera ukiangalia hiyo kina cha Mtera kinashuka kwa sababu maji hayajaingia ya kutosha. Kwa hiyo ujumbe ni nini? Ujumbe ni kweli baadhi ya maeneo tumeanza kuona mvua zikinyesha, lakini yale maeneo muhimu ambayo yanadaka maji kwa mabwawa yetu bado mvua hazijaanza kunyesha. Kwa hiyo mikakati yetu bado imejikita katika kuongeza nguvu katika uzalishaji wa gesi. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wa kwanza kwamba ile sababu ya ukame tulioizungumza bado ipo. Kwa hiyo unaweza ukawa umeona mvua imenyesha Mkuranga ukasema mbona Mkuranga mvua inanyesha? Ndiyo, lakini hainyeshi kwenye mabwawa yetu, kwenye catchment areas. Kwa hiyo la kwanza. Sababu ya pili tulieleza ni matengenezo ya mitambo na tukatoa mipango ya muda mfupi, kati na mrefu. Tulikuja hapa tukasema kwamba mtambo wetu wa Ubungo 3 moja umepata matatizo. Mtambo wa Ubungo 3 ule ni mtambo wa gesi. Unatumia engine ya kama ya ndege ile jet engine. Na ulipata matatizo kwa sababu iliharibika ile cooling system, feni kubwa linapoza mtambo liliharibika. Walivyoharibika ule mtambo unaona joto kubwa, unaacha kufanya kazi. Kwa hiyo ikabidi ibadilishwe hilo feni, na tuliahidi tarehe 25 tutamaliza matengenezo hayo, na mtambo huo utarudisha megawati 35 kwenye mfumo wa uzalishaji. Kwa kama utakumbuka wiki hii tulianza tulikuwa tuna upungufu wa megawati kati ya 300 mpaka 350. Kwa ile mipango tuliyosema tukasema itakuwa inazidi kufanya nini? Kupunguza upungufu. Sasa napenda kutoa taarifa kwamba ile kazi ilikamilika na mtambo ule umeingia kwenye mfumo. Kwa sura ya ule mtambo, maana ukiuona saa nyingine inasaidia. Sasa sio picha hii haionekani vizuri, ngoja nionyeshe picha nzuri zaidi.
Hiyo umepita nyuma ua.
Hapana. Ni huu hapa mtambo wetu, ila nitaka niwaonyeshe ile feni wa appreciate size ya hilo feni. Lina tani kama tani 20 au 20 tons. Kwa hiyo watu wetu walijitahidi wakaweza kubadilisha mtambo, umewaka, unazalisha, tumeurudisha kwa wakati ule ule tulioahidi. Kwa hiyo tuendelee kuomba kwamba uendelee kufanya kazi kwa sababu umeweza kutengenezwa. Lakini cha pili tulichokisema siku ile ni kwamba mtambo tutakao utengeneza ni kuharakisha mitambo miwili ya Ubungo namba 3 ambayo itatupa megawati 40. Na tulisema mwishoni wa mwezi Disemba. Tuko vizuri kwa ndani ya ratiba. Tunadhani wa kwanza 20 wiki ijayo utawaka.
Kwa hiyo tuko vizuri kwenye hilo. Mwingine tulisema megawati 15 za Kinyerezi, nayo pia Kinyerezi kulikuwa na matatizo kwenye cooling system pia. Yale mfano nitaka kuonyesha ukubwa wake ni kama hilo unaoliona hapo hiyo. Kwa hiyo likiacha kuzunguka hilo linaacha kupoza mtambo, mtambo unakuwa unashindwa kuzalisha kwa kiwango kinachohitajika. Kwa hiyo tumeweza pia kurudisha mtambo huo, kwa tumepata hizo megawati 15. Kazi nyingine ngumu sana ilikuwa ni mtambo wetu wa Kidatu. Kama nilivyosema, mtambo wetu wa Kidatu haujafanyiwa matengenezo kwa muda mrefu kwa sababu hatuwezi kuutoa kwa sababu una megawati 200, una mashine nne za megawati 50 50, mashine moja ya megawati 150, mashine namba 2 ilipata matatizo, lakini tuliahidi kwamba tutajitahidi tarehe 30 matengenezo yafanyike na mtambo huo urudi, na matengenezo hayo yamefanyika na mtambo wenyewe ndio huo kama unavyoona, na hii picha ni ya ukweli ambao walikuwepo wanatengeneza huo mtambo. Na huo mtambo kama unavyoona hiyo shaft hapo unazunguka ndio unazalisha umeme. Kwa hiyo ulitengenezwa na tarehe 30 umerudi, na leo unazalisha mpaka megawati 40 mpaka asubuhi hii. Kwa hiyo unazalisha vizuri.
Hizo ni tani 263.
Hizo Hiyo yote huo mtambo uzito wake ni tani 263.
Complete hiyo.
Kwa sababu mtambo wa umeme unavyozalisha ni kama vile baskeli, dynamo baskeli kama unafahamu, eh? Ukipiga pedeli unaizungusha taa inawaka, si ndivyo? Sasa hii ni kama dynamo kubwa sana ambayo sasa inazungushwa sio na pedeli, inazungushwa na maji. Kuna mapanga yanazungusha maji. Kwa hiyo ya katikati ikizunguka inakata magnetic fields, inatoa umeme. Kwa hiyo ikiharibika, inabidi ulitoe lote hilo ulishughulikie, alafu ulirudishe. Kwa kipindi cha wiki moja hao watu hapo wanafanya kazi mpaka asubuhi, wanabadilishana shift kurudisha, na tunashukuru Mungu kwamba tarehe 30 umerudi na mtambo huo uko sasa hivi unafanya kazi. Hatua nyingine za muda mfupi tulisema kwamba kituo cha Kinyerezi namba 1 kile cha upanuzi Kinyerezi 1 extension tutahakikisha kwamba tunapata megawati 60 ikifika wiki hii ya kwanza ya Disemba. Mpaka sasa tunapata megawati 65, bado kuna vitu vimebaki vichache, nadhani wiki hii inayokuja tutavimaliza tuweze kupata megawati 60.
Megawati 90 by end of December.
Tulisema mwisho wa Disemba megawati 90. Kwa hiyo tunakwenda vizuri ndani ya wakati na nadhani tutaweza kurekebisha mtambo huo. Na hatua ya muda wa kati tulisema megawati 90 nyingine za Kinyerezi 1 extension zitapatikana Februari, nayo pia tuko vizuri katika kutekeleza hilo. Sasa maana yake nini haya yaliyofanyika? Tulivyokutana hapa tarehe 23 tulikuwa na upungufu kati ya megawatt 300 mpaka 350. Leo hii tuna upungufu umeshuka mpaka megawatt tuseme 200 mpaka 230 somewhere hapo unabadilika. Na data zipo zinaonyesha hilo. Labda nikiwaonyesha. Ukiangalia hii data inaonyesha, kwa sababu matumizi ya umeme kama nilivyowaambia siku zile, tukisema kuna upungufu wa umeme ni upungufu wa umeme unaozalishwa na mahitaji. Kwa hiyo ukiangalia mara nyingi asubuhi ndio kuna mahitaji makubwa kwenye saa 4, 5, 6 pale, na kuna piki nyingine iko jioni. Sasa ukiangalia ile graph tumekutana tarehe 23 siku ile tulikuwa na upungufu wa 331. Lakini utaona umeshuka hapo katikati, utaona namba imeshuka sana, kutokea tatizo la grid na weekend pia inashuka.
na weekend
Lakini leo asubuhi tarehe 1, I mean jana tarehe 1 tulikuwa kwa jioni 207, asubuhi 234 upungufu. Kwa maana hiyo nini? Zile juhudi za kupunguza upungufu wa umeme zinaanza kuzaa matunda, lakini inachukua muda kidogo. Kwa tunaendelea na juhudi na tunaomba mitambo yetu iendelee kuwa inaweza kuzalisha kwa hizi juhudi za muda mfupi na wakati, na zile juhudi za muda mrefu ndio zitatatua kabisa Matatizo. Na kwa kipindi hichi kama zikinyesha mvua hali itabadilika kabisa, kwa sababu ghafla tu tutapata zile megawati 163 kwa mfano za Kihansi ambazo tunazipoteza, ambayo itabusi, itakuwa hamna mgao. Tutashangaa hapa tunasema mbona mgao umesema, mbona hamna hapa, kuna mtu amekuwa amekwenda kwa nini ameondolewa pale labda, lakini kwamba mvua itakuwa imenyesha imefanya ule mtambo ambao ulikuwa utupi megawati nyingi sasa uweze kutupatia megawati hizo. Kwa hiyo kwa kifupi sana hii ndiyo hali ilivyo ya upungufu wa umeme na juhudi zilizofanyika na juhudi zinazokuja tutaendelea kuwapatia na mgao ulivyopungua. Na hata sasa hivi ukiangalia maeneo ambayo upungufu upo, maeneo yanapungua. Yaani kwa sisi tunapata malalamiko kila siku ya wateja. Kwa tunaona kuna taafifu ya mapungufu, lakini hatujafika bado, lakini kuna taafifu ya mapungufu yanatokea. Kwa labda nisimame hapa, kama kuna swali, maoni. Na ndio maana watu wako kazini wanajaribu kutatua hilo tatizo. Na tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu ni vizuri wateja waweze kujua nini kinachoendelea. Lakini kama ungekuwa umesikiliza, tumetoa hatua za muda mfupi, hatua za muda wa kati, hatua za muda mrefu. Hatua za muda mfupi tunazitolea taarifa, na ndio maana upungufu unashuka. Hatua za muda wa kati tutaendelea kuzitoa taarifa na nina imani upungufu utazidi kushuka. Hatua za muda mrefu tunaongeza vyanzo vya uzalishaji wa gesi, kwa mfano uzalishaji wa jua, uzalishaji wa upepo. Mwalimu Nyerere tunategemea liingie mwaka 2024. Kwa hiyo na tulishasema kwenye kipindi cha wahariri kwamba tunategemea matatizo yote haya ya umeme mengi yatapungua kwa kiasi kubwa kama sio kwisha inapofika 2025. Na tunamaanisha hiyo kwa sababu sio kazi ya kwenda kama kesho ukanunua kitu dukani mara moja ukaja ukafunga. Ni miradi mikubwa ambayo inachukua muda mrefu. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwapa taarifa na kuwahabarisha wateja wetu ili wajue lini tatizo litakwisha kabisa. Na tunavyoangalia maoteo ni kwamba ikifika 2024, 25 mambo mengi yatatokea. Na wewe mwenyewe utafahamu hadhira hii na waandishi wa habari miezi miwili iliyopita, miezi mitatu iliyopita tukuifanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa hakuna pressure kubwa, kwa sababu ilikuwa maji hapo kwenye mabwawa na umeme unazalishwa. Kwa hiyo hali tulionao sasa hivi ni hali ya dharura kwa kiasi kikubwa, lakini pia mipango ya muda mrefu kuliondoa tatizo kabisa, ndio hiyo ya Mwalimu Nyerere, umeme wa jua Kishapu, Kinyerezi namba 3 na kadhalika, kama tunavyozidi kuwa tunaielezea tukikutana nanyi. Swali lingine? Karibu tafadhali.
Asante, mimi naitwa Goodluck, natoka EFM na TV. Mkurugenzi, umezungumza mipango na jitihada ambazo mmezifanya. Ukiangalia kwa mujibu wa takwimu zako hapo, so far kuna kama megawatt 100 mmeziingiza. So sasa tutegemee sasa makali yale yatapungua, kwa sababu kuna kwa experience ndogo research ambayo tumefanya, ukiangalia kwa mfano kama Mbezi Beach pale umeme unakatika saa 11 au saa 10 unarudi saa 7 usiku na maeneo mengine ambayo tumeyapitia. Je, baada ya kuingia hizi megawatt 100, kama TANESCO maximum ya mgao mnaweza mkapunguza kwa masaa mangapi so far?
Okay. Kwanza kama nilivyosema pale awali, ukiwa una upungufu wa umeme unatokana na mahitaji na uzalishaji. Kwa mfano kama unazalisha megawati 100 mfano, alafu mahitaji yako ni megawati 150, mapungufu yatakuwa megawati 50. Lakini katokea mtu mwingine akaongeza matumizi, akawasha AC au kitu kingine, mahitaji yakaenda 160, kwa megawati 100 zile zile ulizonazo, mapungufu sasa yatakuwa megawati 60 kwa sababu yanatokana na mahitaji. Lakini pili, kwa hakika kutoka tarehe 23 mpaka leo tumepunguza upungufu kwa megawati hizo kama 100, ni hakika. Kwa hiyo sasa unaangaliaje kama kuna nafuu? Ni kuangalia ile ratiba ambayo inatolewa. Na ukiangalia maeneo mengi ambayo yalikuwa yanakatiwa kwa muda mrefu, Masaa mengine yameanza kupungua, sio yote, lakini mengine yameanza kupungua. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mipango hii ya muda mfupi na wakati ikikamilika, basi maeneo mengine mengi zaidi yatazidi kupungua muda. Na kama unakumbuka wiki iliyopita tulipata maswali mengi kwamba ratiba haifuatwi, na ndio maana mkurugenzi wa wateja nimemuita hapa naye awepo. Tumejitahidi kuhakikisha kwamba ratiba sasa hivi tunaiweka tunaifuata, na yale maeneo ambayo hatuifuati unakuta saa nyingine kwa kuwa mko kwenye mgao, lakini matatizo mengine bado yanaendelea kutokea. Kwa hiyo unaweza kukuta saa nyingine tunapata simu sasa hivi ratiba haifuatwi, lakini unakuta kumetokea tatizo jingine, lakini sio tatizo la mgao. Kwa tutaendelea kujitahidi kutoa majawabu ya hii changamoto, na kadri tunavyobadilisha tunaendelea kutoa taarifa kwa kila wakati ya kuhuisha ile ratiba kutokana na maboresho yanavyoendelea kupatikana. Karibu.
Naitwa Amina King, natokea TVE. Kwa sasa kwa asilimia kubwa sana umeme ambao tunatumia unatokana na chanzo cha maji. Sasa kulingana na ukame ambao umetokea na hatujui lini tutabarikiwa mvua ya kutosha, kwa nini sasa tusingejielekeze zaidi katika uzalishaji wa umeme kwa gesi na vyanzo vingine?
Swali zuri. Tuna katika update ya wiki ijayo, tukumbushane wenzangu, tutakuja kuwaonyesha mpango wa mitambo ya uzalishaji kwa miaka 5 mpaka 10 ijayo. Sasa hivi tunavyozungumza hapa tunafanya evaluation ya mtambo wa jua Kishapu megawatt 50 mpaka 150, kwa sababu tushaona kwamba lazima tuwe na vyanzo mchanganyiko. Pili, kama mtakumbuka, tulisaini mkataba na wabia binafsi ya megawatt 2000 ya umeme jadidifu, kampuni ya Mazda ya Abu Dhabi. Nayo tumeanza, tunaangalia Same, tunaangalia Singida kwa maana ya jua na upepo. Tatu, hichi kituo cha upanuzi wa Kinyerezi 1 chenyewe kinatumia gesi, kwa hiyo tunatumia gesi. Nne, kituo cha Kinyerezi namba 3 ambacho nacho kinakuja kitatumia gesi. Kitu tu ambacho ni muhimu kuelewa, mradi wa umeme tangu unataka kuuanza mpaka unaumaliza sio chini ya miezi 24 36 kwenda mbele. Kwa hiyo hata kama leo una matamanio ya kuanza, utapokuja kukamilika unachukua muda, sio sawasawa na miradi ya sekta nyingine, kwa sababu ni miradi mikubwa, vitu vizito, usafirishaji na kadhalika. Kwa hiyo muda wake ni mrefu kidogo. Kwa hiyo ni kweli hatuwezi kuendelea kama nchi, kama taifa, huwa tunategemea sana maji tu, na pia hatuwezi kutegemea gesi tu, hatuwezi kutegemea jua tu, maana matabia nchi zinabadilika, au upepo tu. Unaweza kukuta upepo pia siku nyingine kawa sio mwingi, tukasema tuhamie. Kwa hiyo tunachanganya changanya ili tuwe na hiyo inaitwa energy mix, ili tuweze kuzalisha umeme wa vyanzo mbalimbali ili kuwe na uhakika wa umeme. Nyuma kule swali. Akimaliza huyo utakuja.
Naitwa Yusuf, natokea IBN TV. Jana upande wa laini ya Kivule majira kama ya saa mbili mbili hivi umeme, yani ndani ya dakika 10 ulikatika kama mara 7, yani unakata hapo hapo unarudi, unakata unarudi tena. Sasa nilikuwa nataka kufahamu labda inatokana na nini na ina uhusiano wowote na hili swala la nani la ukame.
Okay. Swali zuri. Sasa katika umeme kuna uzalishaji. Tukishauzalisha kama hapo Kidatu hapo, tunaotoa na waya kubwa zile zinaitwa za transmission au usafirishaji. Kwa hiyo unatoka Kidatu tuseme labda mpaka Ubungo pale. Ukishaingia pale tunaingia kwenye waya za usambazaji. Ndio hizi nguzo tunaona na hizi transformer tunaona barabarani. Sasa mara nyingi kwa hali kama hiyo unakuta tatizo liko kwenye usambazaji. Unakuta saa nyingine kwamba miundombinu ya usambazaji ina hitilafu, au kuna shughuli za kibinadamu zinafanyika pale, nguzo imegongwa huko mahali, impact yake unaiona mpaka huku. Kwa sababu ziko nyingi pale zinajitokeza. Mara nyingi unakuta sio sababu ya Ukame. Kwa sababu ya ukame inakuwa ni ya moja kwa moja, sababu iko kwenye ratiba, utawaka au utakuwa hauwaki, lakini ukame hauwezi kusababisha iwe ina cheza cheza. Kuna baadhi ya maeneo pia kunaweza kusababishwa na miundombinu ya ugawaji kule kuwa haiko vizuri. Kwa mfano maeneo yanayokuwa sana, unakuta ile miundombinu iliyoenda kule ilienda zamani, watu wameongezeka, hatujai panua zaidi au kuiboresha. Sasa unakuta inazidiwa, ndio kunatokea vitu. Kwa mfano tulikuwa na changamoto kubwa kama hiyo Chanika ambayo sasa hivi tumeimaliza. Kwa hiyo leo umesikia mtu wa pili anazungumzia Kivule, nadhani ni pa kwenda kuangalia kuna kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo ikiwa inafanya hivyo sio sababu ya ukame, kunakuwa na tatizo la pale, aidha miundombinu haina nguvu sana au kumetokea tatizo jingine, lakini sio sababu ya ukame. Ndugu yangu pale, karibu.
Asante. Mimi naitwa Patrick Mwankalo, natokea Sibuka FM Radio. Binafsi kwanza nawapongeza TANESCO kwa hatua ambayo mmefika hivi sasa, kwa sababu Tanzania kati ya mashirika ambayo yalikuwa ni wavivu wa kutoa habari, mojawapo alikuwa ni TANESCO, lakini tunashukuru sasa hivi kwa hatua ambayo mmepiga, japo mna mapungufu yenu, lakini hii hatua si haba. Sasa hivi tunapata habari na watu wanapata yale waliokuwa wanategemea. Swali langu ni hili kwamba mikakati yenu ni ipi kama shirika baada ya hiki kipindi ambacho tunapitia hivi sasa, kwa baadaye watu waje waone kuna tofauti kati ya mgao uliokuwepo na kukatika katika kwa umeme, kwa sababu tuko kipindi cha mgao, watu wamevumilia, lakini mgao unaweza ukapita, lakini tatizo likarudi kwamba umeme unakatika saa 5, saa 7 umerudi, saa 10 tena hauko, saa 10. Kwa hiyo watu wanashindwa kujua ni mgao au ni kukatika katika kwa umeme. Mikakati yenu ni ipi? Asante.
Asante. Swala la mgao, mimi na uhakika hii mipango tukiitekeleza baada ya muda utakwisha. Sababu kama unakumbuka mwaka jana wakati mimi niko hapa mwezi wa 10 kama hivi, tulikuwa na pia upungufu wa maji na tulikuwa tuna changamoto ya mgao, na tuliahidi kwamba tutaweka Kinyerezi number 1 extension kutumia gesi ili kupunguza mgao. Kwa bahati mbaya kama nilivyosema, hii mitambo huwezi kuifanya kwa usiku mmoja, inahitaji muda. Kwa hiyo tumekimbizana, karibu tungeweza kuiwahi kipindi, lakini tumechelewa kidogo, lakini tumesema ndani kabla ya mwezi wa Disemba utakuwa wote umeingia ndani na utapunguza kwa kiasi kikubwa. Kukatika katika kwa umeme, majawabu yake ni kwamba kwa sababu katika umeme kunahitaji mambo mawili. Jambo la kwanza, ili utatue. Jambo la kwanza, sisi kama shirika inabidi tuwe na uhakika na taarifa sahihi za maeneo yote yanayokatika katika kwa umeme ili tuweze kuyashughulikia na kuwa na uhakika tatizo limeisha. Na ndio maana mwaka jana tukaanzisha Unified Call Center, kwa maana sasa hivi wateja wote wanaopiga simu wanapiga kwenye call center moja, matatizo yote tunayakusanya sehemu moja, na kila mteja anapewa namba, na huku ndani tunafanya trend analysis kuona kwamba mteja, kwa nini Juma anapiga kila wiki saa 4, kuna shida gani Mbagala? Trend analysis kiasi kwamba unaanza kupata hiyo trend, then utaanza sasa kushughulikia na ukaweza kuona Juma hapigi sasa kwa sababu ile tatizo limetatuliwa. Kwa hiyo tulifanya hiyo na Unified Call Center inafanya kazi, call center ipo, wateja wanapata reference numbers na tunajua sasa hivi matatizo yalionao. Baada ya kujua sasa ni mipango ya kutatua. Na ndio maana tukasema tupo kazini, kwa sababu msemo wetu wa tupo kazini, kwa sababu mipango sio mipango ya usiku mmoja. Nitakupa mfano. Mimi najua, wote tunajua Mbagala kuna low voltage. Sio siri, tunafahamu kwa sababu Mbagala imekuwa, matumizi yameongezeka, lakini transformer ndogo. Tushalipa pesa, tushaioda ile transformer. Lakini ukioda, ukilipia transformer ile kubwa, maana hizo transformer za mtaani vidogo hivi, ile ni kwenye substation kubwa. Transformer inakuwa ina tani sijui ngapi ile transformer kama ya Msamvu ile kubwa ile.
Unavotoa pesa kuilipia kununua, ndio wanaanza kutengeneza. Hawaweki kwenye shelf kwa sababu hailipi kuweka kitu kama kile utengeneze uweke kwenye shelf. Kutengeneza ile transformer, kuitengeneza mpaka iishe miezi 6 mpaka 8. Tena umesukuma kweli kweli. Uipakie kwenye meli, uilete hapa miezi mingine 2 mpaka 3. Uitoe uende kuifunga miezi mingine mpaka 3 4. Kwa hiyo kati ya miezi 12 mpaka 15 ndio muda wa kufanya nini? Wa kupata kutatua lile tatizo. Sasa kwa kuwa siku hizi tumeanza kuwa na hiyo data, mipango ya ukuaji wa mbele itakuwa ni much better, kwa sababu unaweza ukaniuliza swali jingine, kwani mlikuwa hamuoni hilo eneo linakuwa? Sasa ukiwa upate matatizo yako wateja vizuri, uweki takwimu zako vizuri, huwezi kujua. Lakini sasa hivi with unified call center, with NiConnect, ambapo kila kitu kipo kwenye data, tunaona. Sababu kila siku mimi napata kwenye kiganja changu leo watu wangapi wameomba umeme kwa maeneo, kwa nauliza jamani, miundombinu vipi? Tunaanza kupanga ahead ya muda. Kwa hiyo mikakati yetu ndio hiyo, kuweza kujua mapema matatizo ya wateja na kuweza kupanga kuyatatua kwa kuwa na takwimu sahihi. Na Mbagala is one example. Msamvu transformer yake tumeona mwaka mzima na kuja na Aprili nadhani. Kwa hiyo tunayajua matatizo, lakini roho inakuuma na moyo unaumia, lakini ndio hali ilivyo ya sekta hii kwamba vitu utekelezaji wake unahitaji muda mrefu kidogo. Swali jingine? Okay, kwa hiyo kama hakuna swali jingine, mimi niwashukuru kwa dhati sana waandishi wa habari. Kwanza kwa ushirikiano mnaonipa, pili maswali na hoja mnazonipa, kwa sababu sisi peke yetu bila kupata mirejesho na maswali hivi hatuwezi kuwa mambo mengi yote tunayajua. Kwa hiyo na tukisikia maswali namna hivi wala hayatuudhi, tunayafurahi, tunajifunza, tunaelewa, tunajua na tunashughulikia mambo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hilo na naomba muendelee na mtoe hoja, maswali, wala msidhani tunakasirika. Hatukasiriki, tunapenda kwa sababu lazima tuna wajibu wa kuweza kutoa maelezo. Lakini pili, tutaendelea na hii program kila Ijumaa kutoa taarifa mpaka hapo hali itapotengemaa. Tukishaweza kukata ule mgao kwenda chini ya say megawatt 50 ambao huwezi hata kujua kwa sababu maintenance peke yake tu itakava megawatt 50, tutasimama kutoa taarifa kuhusu upungufu wa umeme. Lakini tutakuwa kila mwezi tunawapa taarifa kuhusu miradi. Nadhani inabidi pia mjue ile mipango ya muda mrefu. Mwalimu Nyerere mjue inaendaje, hiyo ya Shinyanga mjue inaendaje. Siku nyingine twende huko huko muone hayo solar panel yako wapi na nini, ili wateja wetu nao waweze kupata taarifa sahihi. Kwa hiyo tutaendelea kufanya namna hivi na tunaomba sana sana muendelee kutuitikia wito pale tunapo waomba kuja kutuambia, kutusikiliza. Kwa hiyo kwa kusema hayo, naomba niishie hapa. Nawatakia weekend njema na tuendelee kujenga taifa letu na kazi iendelee. Asanteni.
Ishu yako pale mjini? Hii yako mjini? Bado nataka kwenda kwa waziri bana. Atakwamba leo. Kwa hiyo tuna kikoro cha kupeleka mwakani. Mwakani. Madini kuingia na kutolewa ni vitu viwili tofauti. Ina mimi madini. Lazima kutoka na kupita tena. Labda kesho.
Jamani, habarini za mchana. Asante sana kwa kuja. Tuna press release hapo nyuma.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.